Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Kaki Nguzo, Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani.
Ndiyo kamanda, mmefanikiwa sasa kuupata mwili wa marehemu Mtanzania mwenzetu uliokuwa umezama ndani ya daraja la mto Wami?
Ndiyo, mwili wa Mtanzania mwenzetu ndugu Rogers Urio, Frank Rogers Urio, tulifanikiwa kuupata jana majira ya saa 11 jioni chini ya daraja la mto Wami. Kazi hiyo ilifanywa na madaiva kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, timu ya madaiva kutoka mkoa wa Pwani na timu ya madaiva kutoka mkoa wa Zimamoto Ilala walishirikiana kwa pamoja tangu Jumapili usiku mpaka jana majira ya saa 11 wakafanikiwa kuuopoa mwili wa Frank.
Ana miaka mingapi na kama kuna details zake kamanda tusikie.
Frank amezaliwa mwaka 1984 kwa maelezo ya ndugu zake wa karibu. Frank alikuwa ni dereva, alikuwa anasafirisha mzigo wa chumvi kutokea Dar es Salaam kuupeleka Arusha. Kwa bahati mbaya, gari yake ilifeli breki katika mlima wa mto Wami ikatumbukia mtoni.
Ndiyo kamanda, kwa kiasi gani mlikuwa na ugumu wa kutekeleza wajibu wenu? Maana ajali imetokea Jumapili, jana mmefanikisha.
Changamoto kubwa iliyokuwa inatukabili, lile lori baada ya kufeli breki ilivyoingia mtoni, dereva ambaye ni Frank alikuwa amebanwa kwenye siti yake pale, na lile lori likawa limeenda chini umbali wa mita 13 kwa maelezo ya madaiva. Kwa maana hiyo ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu mto ulikuwa umechafuka, maji yale yalikuwa ni machafu, kwa hiyo kule chini kulikuwa kuna giza. Kwa hiyo pia pamoja na hilo giza, shida kubwa iliyokuwa inasababisha tukashindwa kwa wakati kumtoa ilikuwa ni kugandamizwa kwa ule mwili, ambapo ilibidi tutafute crane ije ili inyanyue kidogo ile gari mwili uweze kutoka. Na majira ya jana saa 11 jioni tukafanikiwa, majira ya saa 7 crane ilikuja, tukafanikiwa kuitoa mwili majira ya saa 11 jioni.
Ndiyo kamanda, unalo la kuzungumza hapana shaka, kama wito wako kwa hawa madereva kutokana na tathmini yako ya kiujumla kiutaalamu mliofanya kutokana na ajali hii, kwa ajili tu ya kuendelea kuwaasa madereva na watumiaji wa barabara.
Wito wangu mimi kama kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani, na wasii madereva wetu wakati wanatoka Dar es Salaam kwenda kaskazini na wanapotoka kaskazini kuingia Dar es Salaam, wawe makini sana katika ule mlima pale ambapo katikati kuna daraja la mto Wami, kwa sababu mteremko ule ni mkali. Kwa hiyo dereva anahitajika awe makini sana.